Siku nyingine kuja kunikopa kopa hapa. Mna kazi ya kuja kuniona genge langu kama vile mmelizoea sana, mnanichukulia kama mnaniweza. Nyamuogopi. Habiba Uozo ni mmoja tu, ogopa matapeli. Yaani nasemaje? Njoo tena siku nyingine. Takuja kufanya kitu cha ajabu. Mmenizoea. Leo hakuna cha mkopo, mkopo alishafariki toka miaka 90. Nyamuogopi. Ili genge nao wamezidi kuja kunikopa kila siku kwangu kwa Habiba Uozo. Kila siku kwa Habiba Uozo. Mwingine tena huyo. Huyu mzee una huyu, yani huyu kila kijaga yeye Habiba ndo mie tu, Habiba ni mmoja tu, ogopa matapeli.
Habiba Uozo.
Wewe uogopi?
Ah, upo.
Nipo jana na leo. Kila siku lazima nihudhurie hapa. Kama vile naenda darasani, yani kama vile naenda kusomewa attendance, wewe uogopi?
Ah, ujambo lakini.
Kama unavyoniona afya yangu sio mgogoro, nimechangamka.
Na kuona umedamushi.
Yaani ya jana na ya leo tofauti. Leo nimechangamka zaidi kama nimewekewa ndimu ya limao, sijui ndimu ya limao, sijui ndimu ya unga.
Mwanamke ni pambo la nyumba eh?
Ila sio mimi Habiba Uozo, mimi pambo la gengeni, wewe uogopi?
Eh, pambo la gengeni.
Una shida gani? Wewe mbona niangalia kwa matamanio mzee, kama unanikonyeza konyeza kwa mbali hivi? Umeanza kunitaka nini? Mbona kama unanikonyeza konyeza?
Ah, Habiba Uozo umeanza.
Umeanza nini na kujua umekuja kukopa?
Ah.
Yaani sura yako tu inaonyesha hapo ulipo ninakudai una deni lina mwezi kwako.
Haya Haya material haya shilingi ngapi haya?
Unaona? Hakuna nachouza material, kila kitu kina majina yake, hakuna kitu cha material. Wewe uogopi?
Mm?
Uliza kitu unachokitaka, kama hutaki ondoka. Hayo yanaitwa maembe, haitwi material, usijizime data. Alafu unataka kule kipicha kinguvu. Unajichekesha uonekane mcheshi.
Alafu unapendeza Habiba Uozo.
Nakupendeza mimi kawaida yangu.
Kawaida yako eh?
Eh, yani ungeniona jana sasa.
Sasa- Eh.
Ai, mimi muda wote nimedamshi.
Jana ulikuwa
Jamani, jamani nikimuonaga huyu mwanafunzi nachanganyikiwa.
Nipe mkono wako.
Umenishika. Jamani kanishika mkono. Huu mkono leo siogi. Leo siogi. Jamani sio leo tu siogi mwezi mzima kwa ajili yako. Umenipiga busu.
Ah, sasa nifungie basi.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Unataka nini? Unataka jisikia genge kama la kwako, unataka nini?
Kama kawaida yangu.
Sasa ile kama kawaida yako imeisha. Leo unataka nini? Ile kama kawaida yako imeisha. Tunajua umeimaliza wewe.
Ah, bwana wewe unajua bwana.
Ah, sasa wewe.
Sasa mbona unamshika ndevu huyu tena mpaka naanza kuona wivu?
Weka weka weka.
Shika hii hapa. Ili hapa linaitwa nini? Inaitwa karoti. Ehe. Hiki hapa kinaitwa kibamia. Nataka nikupe na kibamia. Na kutunuku. Na kutunuku kibamia. Vishikilia hivyo yaani kidogo kidogo utajaza mfuko.
Sasa-
Siongei na wewe, tulia. Siongei na wewe, tulia. Tulia hivyo hivyo. Siongei na wewe.
Sasa huko ni kunyanyasana sasa.
Sasa hapo.
Sasa wewe mwanafunzi hebu nenda shule bwana.
Kwani wewe shida nini? Mwanafunzi amekuja kwenye genge lako, nakupa hii hapa kingine, nakupa tango. Tango.
Mbona Habiba Uozo unakuwa na tabia mbaya? Unampa kitu gani sasa hivi?
Nimempa tango na kibamia.
Ah, sasa kwa nini umempa karoti, ukampa kibamia, ukampa nani tango?
Jamani, si ni mboga.
Ili afanyaje?
Ai, afanyaje hiyo utajua wewe. Nimempa tango iko kama nini tunda. Kibamia mboga.
Mzee unaumia?
Anaumia eh? E, kama inakuuma meza wembe shushia na mkasi. Wewe wagopi?
Bana, hebu nenda shule bana, nenda shule.
Subiri kwanza. Na hii hapa dagaa na kutunuku.
Yote haya yangu.
Yote ya kwako hayo. Ili hapa la mwisho, la mwisho. Biringanya. Inatumika kwenye emoji za WhatsApp, inatumika vibaya hii biringanya hii.
Okay, I love you.
Ndio maana kutunuku I love you more. More Dewiji.
Jamani.
Yeah.
Eh, mzee naenda bwana msukuma.
Uje tena siku nyingine.
Ah, nakuja tena.
Usimsukume.
Mzee. Umia.
Mwacha umie.
Naenda kusema kwa mama.
Hebu nenda bana, nenda shuleni.
Usiseme kwa mama yako, eh. Jamani nikipata wanafunzi 10 kama hawa watakuja kunifilisi genge langu kwenye ule mchakato wangu wa kutafuta vimwanafunzi vidogo vidogo ni vile. Sasa tuendelee.
Basi bana. Basi bana.
Wewe mwe huni tuendelee.
Tuendelee nini?
Ah, tuendelee. Wewe gengeni kwangu kuja kuuliza hivi hivi kaondoka bure. Tuendelee, lazima ununue.
Si ulikuwa umeniingia, hebu niachie. Niachie.
Unataka nikuanzie maruani eh? Unataka nikuonyeshe
Hata mimi vile vile hata mimi vile vile ni na shetani.
Wewe tulia wewe, sura kabilinganya vile. Sasa sikiliza, unanunua unui.
Nini?
Unanunua unui.
Yaani unataka kunilazimisha nikupende bila idhini ya Sasa kwa nini unanishika?
Anakwambia nakupenda nani? Wewe, nani anataka kwenda kukaeda?
Unanishika kwa nini?
Anakwambia nataka kwenda kukaeda nani?
Eh? What for?
What for me about you?
I don't know.
Independence Day about yesterday about me. Forgive me.
So fuck off. Fuck off.
Fuck off mwenyewe kama unanitukana Kisukuma mwenyewe. Mshenzi mwili mzima wewe.
Shenzi na wewe. Wewe mwanamke malaya, wewe una dili na watoto wadogo.
Kwanza toka kwenye
Watakufanya nini watoto wadogo?
Malaya ndo kazi mjini. Sasa hivi kila mwanamke mdangaji, wewe uogopi?
Eh? Mimi nilitaka nikutengenezee vitu vikubwa.
Una vitu gani hebu kwenda huko?
Mtu mwenyewe ushamrudishia kipa mpira.
Jiangalie. Ndio maana unaitwa Habiba Uozo.
Habiba Uozo ndo jina langu.
Mshenzi mkubwa kabisa mtaani wewe, wanakusema vibaya.
Wewe hebu nenda ushamrudishia kipa mpira, mpira upo golini, huna lolote.
Mimi nilifikiri mwanamke wa maana, kumbe shenzi kabisa.
Nyama za juu mpaka za chini zote zimekushuka. Mpaka umeanza kuota makunyanzi, hata upendezi. Nataka vitoto vidogo vidogo. Mimi najua ulikuja hapa kwa ajili ya kunitongoza. Wewe uogopi? Na nasemaje vitu kwangu naanza kupandisha bei. Nasemaje? Na genge moja tu kwenye mtaa na kunapoelekea sasa hivi naanza kuwapandishia bei. Wakija wazee wazee bei inakuwa juu. Wakija vijana kama wale bei inashuka. Nyewe muogopi.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.